Wakati mwingine ulimwengu huu hauna wema, hata uwe mzuri kama pesa, hata uwe mweupe kama theluji, kuna mtu yuko mahali hakupendi tu bure bila sababu. Lakini wasia wangu, focus.
Sorry?
Na wewe vote biashara.
Nasa nauliza aje?
Wewe umeshikana na hii TV inaitwa Fadhili TV. Ala wacha niite tu Fadhili TV juu haina agenda ingine kando na Fadhili.
Ehe. Ehe. Uko sure?
Iko na agenda ingine.
Uko sure?
Inakuwa na agenda ingine.
Nauliza uko sure?
Sasa Mau Mau
Twende tu polepole. Unajua,
unapiga Fadhili. Ukiingia hapo kwa Gaviro nyinyi mnapiga Fadhili. Wewe unajua Gaviro last year aliingiza milioni 3 kupitia jina ya Fadhili. Wewe unajua hivyo? Hajai kuambia.
wacha nikuulize Mgenge.
Ah, wewe unajua Gaviro hajaingiza milioni 3 kwa akaunti yake kupitia jina ya Fadhili.
Wacha nikuulize twende tu polepole sababu umenipigia vizuri na mi na wewe hakuna mahali tumekosana.
Yeah. Yeah. Mm. Hatuwezi kukosana.
Ama iko mahali tunaweza kosana, Genge?
Tujakosana, hatuwezi kukosana, lakini ni heri nikuambie ukweli.
Haya, sasa twende polepole. Twende polepole kama mandugu, tuambiane ukweli, si ndio?
Yeah.
Mimi nataka hata ulize hata Gitau, atakwambia mimi ni talent yangu na grow.
Mm. Mm.
Mimi siko hapo kupiga Fadhili, number one.
Yeah.
Number two, mimi wakati yenye nilishikana na Fee kwa sababu ya hiyo TV, unajua mimi ni rafiki ya Fee na mimi ni rafiki yako na mimi ni rafiki ya mtu mwingine wowote, na hatuwezi kosana na Fee kwa sababu amekosana na nani, na Fadhili.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Na nikuambie hivi Genge, unaona hizo biashara zenye Fee wamekosania na Fadhili, mimi hazinihusu hata kidogo.
Yeah. Mm.
Na ukiangalia, na nataka uangalie, na kuna siku tulisimama na wewe pale 14 nikakwambia aje, mimi nimeingia hapo nijikuze.
Yeah.
Mimi ni podcast yangu ninatengeneza. Na mimi ukiangalia, nataka uende kwa hiyo Biashara Ward TV uangalie segments zangu zote zenye ninafanya.
Yeah.
Mimi hakuna mahali enye ninaongelea Fadhili. No one.
Chini ya maji unapiga Fadhili.
Hakuna. Wacha nikwambie Genge.
Unajua ni hivi Mau.
Wacha niruhusu tu nimalize. Niruhusu tu nimalize bro. Niruhusu tu nimalize.
Yeah.
Wacha nikwambie, hiyo ni assumption.
Mm.
Unaona hakunaga cha chini ya maji.
Sio asante sana, ni ukweli, mambo inasemekana. Sio kila mtu ni adui yetu. Sio kila mtu ni adui yetu, Mau.
Yeah? Ndio nasema aje baba?
Sio watu wote wanakunywa pale kwa vile ni adui yetu.
Eh.
Watu wanatuambia mambo inaongelewa pale.
Unajua nini? Unajua nini? Basi.
Na niweke hivi, wacha niweke hivi.
Ehe.
Mau, na nikwambie leo.
Mm.
Unaona kwanza hii shamba ya Bondeni Primary.
Ehe.
Nasikia mlipeleka barua mlikusanyika headmaster hiyo headmistress.
Ehe.
Mimi nikileta hiyo project hapa Bondeni.
Ehe.
Na nilikuambia vizuri sana sana.
Ehe. Ehe.
Nilileta ya bidii yangu kwa sababu ya watu wa Mbusani.
Ehe. Ehe.
Watu wa mtaa wa Fahari wafaidike.
Ehe.
Sisi tukileta public participation na validation.
Sorry? Ehe.
Fadhili alikuwa anataka 300,000
Alikuwa anataka?
kutoa aweke kwa basari.
Ehe, ehe, ehe.
Nikamwambia hii pesa kwanza leo nisimame tu pesa.
Aha.
Hii pesa itasaidia kina Raila kina Gitau.
Ehe.
Hii nataka nikwambie hivi Mau.
Mm.
Unaona hiyo mazingira ikikuwa uwanja ya Bonde.
Ehe.
You.
Sorry?
Believe me you.
Ehe.
Hiyo pesa kwa basari. Lakini sitaki kuipeleka kwa basari kwa sababu itasaidia kina Raila, itasaidia kina
Hiyo pesa? Aha. Aha.
mimi nataka Mau.
Aha.
Mau wachana na shamba na Raila mabani hiyo sasa.
Ehe.
Nikwambia very blunt, ndugu yangu.
Ehe.
Wacha hiyo na Raila mabani.
Aha.
Ndio sio ya
Sorry?
basi na.
Venye unakatika katika, sikusikii poa.
Sasa
Hebu rudia.
tungekula tukasema nasema hivi
Ehe.
shamba ya Bondeni Primary,
Ehe.
nataka hiyo chama ya bidii yangu Iran.
Ehe. Ehe. Hakuna mtu amekataza waran. Sisi
Wewe unaenda mpaka unasainisha AD ya nini?
nafaa nini?
Ulisainisha AD. Hebu pigia someday.
Kumsainisha nini?
Nimesikia umempeleka mpaka barua asign, hadi nyinyi ndio mnafaa kuwa hapo.
Unajua Genge, at least wewe una kaelimu kidogo.
Halafu mnagawanya hiyo shamba kwa watu wengine.
Hebu
Sisi ndio tuliweka pesa yetu hapo. Na sisi ndio tuliletea waziri hiyo idea.
ni sawa. Iko tu sawa.
Na mimi nikile iza Mau. Mimi ndo nilisema kwa hii area. Mimi kuletea waziri hiyo idea nilileta juu ya bidii yangu. Hawa wasee wamekuwa wakifungua mitaro. Na ukiwa mmoja I guess.
Mimi unanihesabu wapi? Kwani mimi sijakuwa nikifungua mitaro?
Kwa bidii yangu na kuhesabu kwa bidii yangu.
Ehe. Ehe.
But hii mambo ya mazingira unaleta watu wa Flamingo, watu wa Kivumbini hapo kwa hiyo shamba.
Ehe. Ehe. Mhm.
Haiwezi happen.
Mhm.
Haki.
Hiyo ni wazo poa kulingana.
Haita happen.
Ni poa, ni wazo poa kulingana na wewe.
Siku na ita happen tu na vile mimi nataka.
Ni sawa tu.
Now.
Mimi hata sina shida.
Na hata uliza Getao, niliambia Getao.
Mimi unajua mimi
For long as nilimwambia tu for long as Mau atatoka kwa hii kikundi, hatutaweka pesa hapa na mimi nataka Mau atoke hapa.
haina shida. Haina wasiwasi.
Nilimwambia hivyo. Unajua Mau, hata tuongee tu logic. Sisi tunafanya politics.
Mm.
Kwa politics hutusaidii kitu yote. Wewe una vote huko kwa Sakwa.
Ehe.
Hii mazingira ipeleke pale kwa Sakwa.
Ehe.
Hapa biashara waacha kudili na wale wanavote biashara.
So Biashara Ward ni nani anasema organization inafaa kuwa inafaa kuwa Biashara Ward?
Nini yo?
Nani ana decide ni organization gani inafaa kuwa Biashara Ward?
Mimi si decide na decide pale mimi nilianzisha mradi.
Eh.
Nilianzisha za Kinjeru Forest.
Ehe.
Mimi ndo nileta hapo hiyo pesa tukaweka hapo, hata Zakaria kwa ametuambia mimi ndo nilileta hiyo maneno
Ehe. Aha.
na mimi ndo nita decide wale wenye wata benefit na pesa ya biashara wote.
Hiyo ni idea poa.
Lakini ma vote biashara wote.
Hiyo ni idea poa.
Wewe una vote kwa Sakwa. Na mimi nataka aje concentrate na Kivumbini.
Unajua? Unajua hiyo yote ni idea mzuri Genge.
Concentrate na Kivumbini.
Na unajua sidhani kama ni sawa mimi na wewe tukiletana juu.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mimi sioni ikiwa sawa. Na I wish ungeacha kuambiwa kwa sababu statement zako zinaniambia umeambiwa, umesikia. Nilikuambia aje? Nilikuambia hivi kama ndugu yangu. Ungenitafuta, sikiza.
Mimi msimamo yangu ni hivi tu Mau.
Iko hivi, mimi hata mimi
Mimi mtu wote anapiga Fadhili hawezi faidika na mradi ya Fadhili wala tuweke kuzuia.
haina shida. Hata haina shida.
Wewe unapiga Fadhili, wewe una vote Kivumbini, unajua?
Mimi wapi? Wapi?
Wewe unapiga Fadhili, wewe una vote Kivumbini.
Unajua?
Mimi mradi yote inakuja hapa mtaa itasaidia wale wana vote biashara na wale wana support. Mimi wataniweka tu.
Niweke hata kidogo. Nikipotea?
Unaona hii mambo mambo ya kukuja hivi hivi mikono unaweka maziwa uweke nyoka.
Upotee pia.
Mimi siwezi. Na hatuwezi isha nyoka ikuje tuume tena.
Hiyo iko sawa.
Ni ukweli.
Hiyo iko sawa.
Mau utabadilisha kura yako ikuja kwa biashara wote tutaongea. Wewe ni wa Kivumbini.
Mimi sina shida. Unajua wewe utasema kila kitu unataka na mimi huwa si waste time kusema kitu yenye nafanya kama ni right ama ni wrong.
Oh. Hata tuweke hivi, hata tuweke hivi basi Mau. Mau. Hata tuweke tu hivi.
Aha.
Unaona ile shamba ya bondeni?
Ehe.
Ah, mimi sikuhitaji.
Okay, iko wapi?
Please. Eh?
Iko?
Hiyo ya Bondeni Primary yenye tumezingira hivi na Zakaria Njeru.
Oh, iko ndani ya Bondeni Primary. Shule.
Oh, tubishane.
Ah, nikuuliza nimeuliza tu.
Ah, nauliza unataka tubishane?
Mimi niko sawa na condition.
Ah, nauliza tu Mau, unataka tubishane?
Condition ni yako, wewe ndio unaweka condition vile unataka.
Mimi hiyo unaona chain link?
Yenye umewekwa hapo na hiyo plot na mambo yote hapo, hiyo ni pesa yetu. Hiyo ilikuwa ni pesa zetu tungeweka kwa mfuko, tukasema watu tuweke hivi. Na ndio wakati mlileta proposal ya kuweka hapo hiyo something hiyo free.
Pesa.
Nasari nilipitisha kwa sababu nilisema hii kitu nasari itaraniwa na ile kikundi inaitwa Bidii Yangu. Ile ilikuwa inafunguaga mitaro bonde. Mimi hiyo itarani.
Sasa nikuulize.
Na nikasema hata tutatoa hata Fadhili akaniambia wacha tutoe 100,000 tuweke 200,000. Nikamwambia boss, hapana, wachana na hiyo, wacha hiyo 300,000 ikae pale na imebaki hapo. Lakini wacha tu niseme aje, wacha pia wale wenye wanatu benefit wata benefit na hiyo kitu.
Nauliza, ndani wacha naweza kuuliza swali?
Naam. Ya ukweli.
Naweza kuuliza swali?
Mimi usiniulize swali, mimi usiniulize swali. Mimi ndio nimekuambia, nimetoa kwa roho yangu leo.
Iko sawa.
Mimi hiyo makikundi zenye umeweka pale za Flamingo za Kilimini, tomorrow waambia fuck off.
Oh.
Hiyo uwanja ni ya Bidii Yangu. Hiyo kikundi ya Bidii Yangu yenye inatoa takataka kwa bonde.
Mimi
Na kuanzia Monday inaanza kusafisha mitaro za bonde. Na tukaitafutia pesa yetu. Inaanza hiyo Bidii Yangu inasafisha hizo mitaro. Wewe enda kwa Gaviro umwambia document hiyo tumechoose makundi fulani na fulani. Na mimi tunajua chairman alikuwa Cairo, lakini nasikia ni Kimani. Sasa Kimani amechaguliwa. Mimi kuanzia Monday inaanza kutoa magugu. Mimi hiyo ndio kikundi ambayo ita benefit. Kwa sababu hiyo kikundi 100% wanavote Biashara Ward. I guess 75% wanasupport. Hao wengine ndio wanatupiga, lakini 75 5 is the state tunapenda na hiyo.
75%.
Mau. Ambia Gitau akwambie vile mimi nimwambia jana. Hatutaweka hiyo pesa kama Mau hapo. Haki ya Mungu.
Unajua haina shida. Haina.
You are watching Biashara Ward TV.